Bilali TV, weka tuweke.
Ni tetesi za mtandaoni na Bilali TV Online.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Bilali TV, ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe channel yetu ya Bilali TV, lakini pia hata wewe tunakushukuru ambaye hujasubscribe. Cha msingi ili usiendelee kupitwa na habari mpya kabisa, habari ambazo tutakazokuwa tunatupia katika Bilali TV Online. Cha msingi wewe katika hii video yako ambayo inayotembea hapo mkono wa kulia chini kuna maneno yameandikwa subscribe kwa maandishi mekundu. Wewe bonyeza hayo, mwisho wa siku uwe nawe wa kwanza kupata habari zote tutakazokuwa tunatupia kupitia Bilali TV Online. Naam, mimi ni Bilali The Fire ambaye ninayekuletea update zote, ninayekuletea habari zote ambazo zinazoendelea mitandaoni, tetesi na zile ambazo zimekamilika. Na kama ilivyo ada, mchezaji huyu bwana ambaye leo tunakuletea, na kama unavyoona picha zake, huyu mchezaji bwana, Simba walianza kumnyapia nyapia tangu miaka miwili iliyopita hapo nyuma. Tetesi zilikuwa zinasema Moses Phili anatua Simba, Moses Phili anatua Simba, lakini mwisho wa siku kwa msimu uliopita au msimu huu tunaomalizana nao ilishindikana. Hivyo basi Simba wameamua kufanya mapema usajili wao, na usajili wao wa kwanza ndio huu wa Moses Phili. Kwa hiyo hivi sasa ninavyoongea na wewe mpenzi mtazamaji wa Bilali TV, mchezaji huyu amesha saini mkataba wa miaka miwili katika klabu ya Simba, na kuanzia sasa ni mchezaji wa halali wa klabu ya Simba. Naam, hiyo ni habari ambayo jana ukiangalia katika mitandao ya kijamii zilikuwa zimeenea tu usajili wa Moses Phili, na hata kupitia msemaji wao wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally pia aliposti na kuandika maneno ya kadha wa kadha, lakini akinukuliwa katika kituo kimoja cha habari na kusema kwamba mchezaji huyo kwa kesho anaweza akahudhuria katika mchezo wao dhidi ya Mbeya City. Na nikushukuru wewe ambaye unayefuatilia chaneli yetu ya Bilali TV, lakini nisisahau kukushukuru pia wewe ambaye umesubscribe, kucomment na kushare. Wewe ambaye utakayekuwa unaona kuna vitu ambavyo vinakosea, basi sisi tunapokea maoni yenu. Tunapokeaje? Tunapokea kupitia namba yetu ya WhatsApp hii hapa. Unatuma message, unatuma voice note, tutakujibu na tutakuhudumia vile ambavyo wewe unahitaji kuhudumiwa. Naam. Namba ni 0689639927 kama unavyoiona hiyo hapo inacheza hapo, namba yetu ndio hiyo. Cha msingi wewe andika chochote ambacho unakiona kinataka kirekebishwe au kiwekwe sawa, na sisi tutakifanyia kazi. Hivyo nikushukuru sana, niseme asante, nikutakie siku njema, siku yenye mafanikio. Jina langu ni Bilali Zefaya, asante.
Karibu kwenye Bilali Sports. Asante.